Mwenyekiti, samahani lakini akili zako za asubuhi kabla hujachangamka. Hem, tuambie lolote.
Kama unajiona wewe ni kiongozi, unaweza kuwaongoza watu, lakini unawalazimisha watu wakupende, wakukubali, unatia huruma ili wakuchague, unalazimisha kuwaongoza watu, basi wewe ndo unastahili kuongozwa. Maana haupo kwenye mioyo ya watu na unajua wazi kwamba haupendwi, haukubaliki. Ndio maana silaha yako pekee ni kuwalazimisha bila matakwa yao, na huo ni udhaifu mkubwa unaoonyesha kwamba wewe ni dhaifu, na watu hawako tayari kuongozwa na mtu dhaifu, wataanguka. Na kadri unavyokataa kwamba wewe sio dhaifu, ndivyo unavyozidi kuwaonyesha watu wewe ni dhaifu. Kama hujazaliwa kuwa kiongozi, tulia uongozwe. Uongozi ni kipawa, karama anayopewa mtu na Mungu, haujipi wewe. Uongozi sio sifa, sio ajira. Uongozi ni kujitoa kwa ajili ya watu bila kujali utapata nini. Na kiongozi hajioni, hajichagui. Kiongozi anaonekana na watu na anachaguliwa na watu.
Lakini mwenyekiti,
Usilazimishe kuniongoza.